Rais wa Iran Masoud Pezeshkian anasema kuwa ni wakati wa kumaliza vita na Marekani kibabe kutokana na ubabe anaofanya Rais wa Marekani Donald Trump. Kana na kile ambacho Rais wa Marekani Donald Trump ameamua kuionyesha dunia kwamba anatumia ubabe popote anapotaka, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian naye ametoa kauli nzito akisema ni wakati wa kumaliza vita na Marekani katika hali ya ubabe kama anavyotaka rais huyo. Rais huyo wa Iran amesema muda umefika wa kumaliza vita vya miezi kadhaa kati ya Tehran na Marekani, akidai Iran ipo katika nafasi ya juu kuliko Washington. Tupo katika hali nzuri, tupo katika hali ya mapambano makubwa na tuna uwezo wa kuangamiza kile ambacho Marekani inacho, anasema Rais Masoud Pezeshkian. Amesema dunia inatambua ushindi wa Iran na kwamba Marekani imekuwa ikishambulia miundombinu ya kiraia, jambo lililoongeza chuki dhidi yake. Aidha, ametetea makubaliano ya kusitisha vita yaliyofikiwa mwezi Juni, akisema hayamaanishi Iran imesalimu amri. Iran kamwe haiwezi kusalimu amri mbele ya Marekani na mbele ya Rais Donald Trump. Iran ni nchi ambayo ina utawala imara, haiwezi kuyumbishwa kama ambavyo Marekani na Waisrael walitaka kufanya. Aidha, ametetea makubaliano hayo yaliyofikiwa mwezi Juni, ambapo amesema kwamba makubaliano haya yalikuwa ni mazuri mno kidiplomasia, lakini Wamarekani walihisi kwamba ni wakati ambapo dunia itatambua kwamba Iran ni washindi na waliamini kwamba hili litawafanya kuonekana ni wadhaifu. Hata hivyo, amesema kwamba dunia imeona jinsi gani Marekani ilivyoondoka katika uwanja wa vita na hata wakati huu kuanzisha vita vingine vya mashinikizo ya kiuchumi. Wakati wa huo, Marekani imetangaza kuongeza vikwazo ili kuwekea Tehran shinikizo la kiuchumi, hatua ambayo Iran imeitaja kuwa ni ugaidi wa kiuchumi. China pia imekosoa mpango huo ikisema vikwazo havitamaliza mgogoro wa Mashariki ya Kati. Rais Masoud Pezeshkian amesema kwamba namna ambavyo Wamarekani wameviweka vita hivi katika hali ya vikwazo, hawasiamini kabisa kwamba kuna uwezekano wa vita hivi kuisha. Lango la bahari la Hormuz halitafunguliwa na kuweka vikwazo hivi kutaongeza hali kuwa mbaya ya kiuchumi katika ulimwengu. China imekosoa mpango huo ikisema vikwazo havitamaliza mgogoro huo. Marekani inatarajia kutoa maelezo zaidi ya kile inachokiita Economic D-Day siku ya Jumatatu ya wiki ijayo. Hata hivyo, wachambuzi wengi wa mambo wanaona kwamba rais wa Marekani Donald Trump katika namna ambayo anaonekana kushindwa katika mapambano ni kuweka vikwazo badala ya kuendelea na mapambano. Iran imekosoa vikali vikwazo hivyo vipya, ambapo waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent amevieleza kuwa ni vikwazo vikali zaidi kuwahi kuiwekea Iran. Spika wa bunge la Iran kwa upande wake, Bwana Mohamed Bagher Ghalibaf amesema Tehran lazima ipange mikakati ya kushinda kile alichokiita vikwazo visivyokuwa vya haki, akisisitiza kuwa maendeleo ya kiuchumi na kiusalama vinategemeana. Ghalibaf ameituhumu Marekani na Israel kwa kuendesha vita vya kiuchumi na kisaikolojia baada ya kutambua kuwa hawawezi kushinda vita vya moja kwa moja dhidi ya Iran na Iraq. Ameitaka Baghdad kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi na kutumia sarafu za kitaifa kupunguza utegemezi wa dola. Wakati huo huo, China imesema vikwazo na shinikizo la Marekani haviwezi kumaliza mgogoro huo wa Mashariki ya Kati na wamesisitiza suluhu la kisiasa na diplomasia. Beijing imekosoa vikwazo vya upande mmoja vinavyoidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, huku Washington ikitaka China ijiunge na kampeni ya kuibana Iran kiuchumi, jambo ambalo Wachina wamesema halitowezekana. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.